Wahenga wanakuambia ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Katika hali isiyokuwa ya kawaida wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wageni waalikwa wakiwa zaidi ya 150 katika sherehe ya harusi ya Ephraim Jonas na Bisunga Nyabusani ambaye ni mtumishi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kahama KUWASA, wamepigwa na butwaa baada ya kuingia ukumbini usiku na kukuta hakuna wenyeji wao ambao ni maharusi, licha ya kuchangia fedha na kupewa kadi za mwaliko. Mimi naitwa Pasco mzee wa Chimbo, Pasco Mwakioma, ngoja nikupe kisa hiki. Ayo TV ilifika katika ukumbi wa Nitesh uliopo mjini Kahama ili kujua kwa undani wa tukio hili, ambapo mmoja wa wageni waalikwa Marco Jackson aliyefika katika ukumbi huo saa 1 kamili usiku amesema kuwa yeye hakuwa na taarifa zozote za kuahirishwa kwa sherehe ya harusi hiyo, kwani jana yake alipewa kadi ya mwaliko na waandaji ikimtaka kufika katika ukumbi wa Nitesh kuanzia saa 12.
Kwa majina yetu Marco Jackson. Iki mimi niliweza kupewa hii taarifa kama miezi miwili au miezi miwili na nusu kwamba kuna harusi. Bi harusi ni rafiki yangu kutokana na uhusiano kwenye masuala ya kazi ya idara ya maji, kwa sababu mimi pia ni mteja wa idara ya maji pale. Alinipa kadi ya ufadhili kuwa kwenye kamati, lakini nikatoa udhuru kwamba nitakuchangia kiasi cha fedha cha dabo mtakavyopanga, ila kwenye kamati sitakuwepo kwa sababu ya nini? Ya muda. Tukawa tumeafikiana naye, nikapewa kadi ya dabo, na kweli nikawa nimelipa hiyo shilingi 50,000 tena kwa M-Pesa, nikamtumia yule dada. Na jana nikiwa kanisani pale Roman Catholic pale jimboni, kuna kaka mmoja akawa amepewa namba yangu akaniletee hiyo kadi ya dabo ambayo kadi yenyewe niko nayo hapa. Nikasema ni vyema, tunashukuru. Nikamwambia kwamba karibu. Yule dada akawa amenipigia kwamba uwepo na kanisani Nyaanga, ni kanisa la Wasabato. Nikamwambia kanisani sitoweza kwa sababu na mimi Jumapili nakuwa niko kanisani. Sasa nimemaliza mambo yangu nikiwa najua shangwe furu, nikamwambia na wife twende, lakini wife akawa hajisikii vizuri. Nikasema basi nikawakilishe ndugu yangu nisije nikalipa hela afu asinione, na sio picha nzuri. Na kweli nimefika uwanja wa ukumbi wa Nitesh. Kwanza wakati naingia tu uwanjani nikukuta pale watu getini, nikajaribu kuwauliza vipi hapa, mbona sioni dalili au nimekosea ukumbi? Yule jamaa mlinzi akawa ameniambia kwamba sogea sogea hapo kuna, lakini nasikia kama kuna mtafaruko. Kusogea nikapaki usafiri wangu na naangalia mazingira ya sherehe ni haipo. Sasa najaribu kutamaki sasa hapa nini kinachoendelea hapa? Kila mtu anamuuliza, kila mtu anamuuliza, hana majibu ya msingi. Nimejaribu hata kujaribu kuwapigia pigia jamaa wa pale wa KUWASA, wengine wapokee. Kuna mwingine pia nimempigia naye, yeye anasema kwamba bi harusi kapata matatizo ya kifamilia. Nikawa nimemuuliza swali, ina maana hata harusi haijafungwa Nyaanga pale kanisani? Akasema ilibidi tu ifungwe kwa sababu ilikuwa imeshapangwa. Sasa ibidi ifungwe kwa sababu ishapangwa, ile ya usiku ilikuwa haijapangwa. Akawa hana majibu. Japo sasa nitakuta nyumbani chakula kimeshaisha. Sisi ibidi sasa nikaingia tena gharama ya kula hotelini. Kwa hiyo kwa kweli inasikitisha sana. Sasa tujajua ni nini shida kitu kama hiki kiweze kutokea, watu umewaandaa kwa muda mrefu, halafu on the spot kama alikuwa anaweza kutupigia simu kwamba kitu hicho kimekwama, it obvious kwamba wangefanya wangetutaarifu mapema. Sasa tumepoteza muda kuja sherehe, itakuwa kama vile tunachezea na akili. Nini kwa kweli, kwa sababu huwa tunatoa hiyo fedha kusupport hilo tukio, sherehe ya jioni, kama haipo basi wafanye utaratibu kama kamati waweze fanya kuturejeshea, kama waliweza kutupata kwenye simu zetu tuwachangie kufanikisha sherehe, na sherehe sasa hivi haipo, watumie njia ile ile ya kuweza kuwarudishia fedha wananchi walio wachangia. Kwa kweli imenisikisha mimi kwa Kahama hapa leo na miaka 8, na mimi nimeweza kuhudhuria Sherehe nyingi sana hapa Kahama, lakini kwa kweli kwa kitendo hiki kitawafanya pia wanaotarajia kufunga ndoa, itawapa changamoto hata ugumu kwenye kuchangia michango, maana watakuwa na associate hilo tukio. Yawezekana tukasapoti kwa hiki kiwa na nia njema, lakini sasa unajikuta linatokea tukio kama hili, japokuwa ni mtu anaweza lisitokee, lakini watu watapoteza uaminifu kwenye nini, kwenye masuala ya sherehe kama hivi.
Aziza Haji yeye ndiye aliyekuwa amepewa idara ya makulaji, yaani mpishi mkuu katika harusi hiyo. Yeye amesema kuwa mpaka saa 12 jioni hakupewa taarifa yoyote rasmi ya kusitisha zoezi hilo, licha ya kupewa fedha za advansi kwa ajili ya kuwapikia wageni waalikwa 150 ambao chakula chote kilikuwa tayari ukumbini tangu saa 1 usiku.
Jina langu naitwa Mama Dennis au Mahanjumati Catherine, napatikana Nyahanga. Ukweli mimi sina taarifa yoyote rasmi ya kuwa kwamba leo harusi imeahirishwa. Mimi nilikuwa kwenye kamati, niliitwa kama mpishi nichukue tenda ya kupika chakula cha harusi na kupamba ukumbi huu. Tukawa tumefanya makubaliano ya kupamba ukumbi pia na kupika chakula. Advance nilichukua 250,000, lakini nilichukua kwa ridhaa yangu mwenyewe, maana walisema kwamba yoyote anayehitaji advance anaweza kuchukua hapo. Basi mimi nikawa nimeomba 250,000. Nimeandaa chakula cha watu 150. Pambo na chakula ilikuwa 1,100,000. Neno langu mimi sina wasiwasi, mimi hela yangu nitapata kama kawaida, kwa sababu hiyo ilikuwa makubaliano. Hata pale nilipochukua hela advance niliweka sahihi yangu pia, maana tulifanya makubaliano ya maandishi. Chakula cha leo kulikuwa na mshikaki, kila mgeni anayeingia ukumbini mshikaki mmoja, robo kuku, ndizi za kukaanga, viazi mviringo, wali pilau, wali mweupe, sambusa, kachumbari na chachandu. Na vijana hawana taarifa, kuanzia asubuhi walikuwa hapa Nitesh wamepamba magari ya maharusi ya mablaita, pia wakaendelea na kazi yao ya kupamba ukumbi. Na mpaka muda huu na wao wenyewe hajaja mtu yoyote kuwasitisha kwamba hii kazi haipo, hatujaona.
Basi polisi aliyekuwa katika maeneo hayo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia ambao watakuja kuhudhuria harusi hiyo alishika simu yake na kumpigia Josephat Bukwimba ambaye yeye ni katibu wa harusi hiyo, na haya ndiyo yaliyokuwa maongezi yao.
Kulikuwa na shughuli kanisani, mwisho wake ilikuwa kwenye ukumbi. Sasa watu hawaonekani kwenye ukumbi, tatizo ni nini?
Ile shughuli imeahirishwa, haitakuwepo kwa sababu kulikuwa na shida kidogo ya mhasibu kutoonekana.
Imeahirishwa kwa njia ipi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakadi wako hapa na chakula kiko tayari, hawajui kinachoendelea.
Kwa kutokuwepo kabisa. Kwa hiyo chakula kimepelekwa kule.
Chakula kiko hapa na hata hii vyombo vya muziki viko hapa, mapambo, champeni, kila kitu kiko hapa.
Mimi baada ya saa 3 tuliwasiliana na katibu wangu saa 3 kwenda saa 4.
Ndio.
Baada ya kutokea ile shida nikawaambia basi tujulishe kwanza kwa grupu, lakini pia kuanzia jana usiku mhasibu kutoka kwenye simu.
Ni shida gani iliyotokea? Mhasibu anaitwa nani?
Jonas Nkurunziza, Nkurunziza.
Jonas?
Jonas.
Kwani mhasibu kupotea kwa nini kazi siendelee, shughuli siendelee?
Kutopatikana kwake kulikuwa na shida moja. Yeye cha kwanza ndo kaka wa bwana harusi.
Ndio.
Lakini pamoja na kwamba ni kaka wa bwana harusi, lakini pia alikuwa na hela bado ya vinywaji, walikuwa hawajanunua hata vinywaji bado, na huduma zingine itakiwa zifanyike kwa kutumia hela kutoka kwa katibu wangu. Akasema kwamba ameshaongea na hao wazabuni wa chakula, ameshampa taarifa kwamba asiendelee na taratibu za chakula. Sasa ndio naanza unaposema kwamba kuna chakula kule, napata sasa shida kubwa hapa. Huyo wa chakula mbona katibu wangu alisema kwamba amesha.
Ilikuwa mkutane saa ngapi hapa ukumbini?
Ilikuwa tukutane saa 12:30.
Na mmewajulisha hao members, nikiwa na maana hao wenye kadi kadi, mmewapa taarifa kwa njia gani?
Wale wenye kadi, kwa wale ambao tuna taarifa nao, tuna namba zao za simu, tunaandika. Kwa mfano kwa bibi harusi Bibi harusi ni mfanyakazi wa mamlaka ya maji.
Ndio. Ndio.
Sisi wote pale tumewajulisha kwamba jamani, ile shughuli ya bibi harusi wetu haitakuwepo leo, kuna shida za kifamilia zimetokea.
Hebu njoo, wewe uko sehemu gani?
Mimi niko Shunu.
Hebu chukua pikipiki uje hapa kwa sababu naona mawasiliano sio mazuri. Chukua.